Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Afisa wa mapato katika halmashauri ya Momba mkoani Songwe amefukuzwa kazi mara baada ya kugundulika kushirikiana na wafanyabiashara wa samaki kukwepa kulipa mapato halali ya serikali.
Tulikuwa kwenye doria ya kuangalia wakwepaji wa ushuru, na ndio maana wanasafirisha usiku, badala ya kusafirisha mchana wanasafirisha usiku. Sasa hapa tulichokibaini, mizigo hiyo mifuko yenye samaki ushuru wake thamani yake ni 125,000, lakini tumekuta risiti ya 8,000. Unaona ni kwa kiasi gani hapa kuna upotevu wa fedha katika chanzo hiki cha mapato. Lakini mbaya zaidi, afisa uvuvi mwenyewe ni kama anafuga hii tabia katika eneo hili. Kwa hiyo sasa natoa onyo kwa wafanyabiashara hawa wa samaki hasa kutoka Mlowo, Mbeya na Tunduma. Sasa hivi tunapiga doria muda wote, kwa sababu ndo chanzo pekee sasa hivi ndo kinatupa hela katika halmashauri ya wilaya ya Momba, ili hizo fedha ambazo mnagawana gawana huko, ushuru mnaoukwepa uingie kwenye mfuko wa halmashauri ukatekeleze majukumu ya serikali kama ilivyokusudiwa. Na afisa uvuvi atakuchukulia hatua za kisheria, na wewe mtu wa mapato hauna kibarua.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.